Ugomvi mpaka kwa majirani, haijulikani mwanaume nani, mwanamke nani, wote wako sawa. Bad boy, bad boy, bad boy.
Ee Mungu Baba wa mbinguni, najua sijaongea na wewe siku nyingi, na pia najua uko hapo unanisikiliza. Najua unajua nitakachokwenda kukisema muda huu, mida ya nyakati kama hii mbele zako, lakini najua unahitaji nifungue kinywa changu na kusema. Najua Mungu Baba, siwezi kulazimisha moyo wa mtu, lakini nakuomba Mungu Baba kwa unyenyekevu ufungue moyo wa mke wangu, msaidie kuona upendo wangu, kuona nia yangu njema na kuhisi usalama ndani ya ndoa yetu takatifu. Mimi ni mkosaji sana Baba, lakini najua huyu mke ulionipatia huenda ndio sababu ya mimi kubadilika. Kama kuna majeraha na chuki ndani ya kifua cha mke wangu, mimi sina uwezo wa kuvitoa vyote hivyo. Niko hapa nasema na wewe Baba yangu wa mbinguni, naomba usikie kilio changu. Maombi haya yakawe chachu ya mabadiliko kwa mke wangu. Mfanye mke wangu atambue kwamba kila kitu ninachokifanya basi yeye ni kipaumbele. Hata ile ninalolifanya usiku huu ni kwa ajili yake. Ikiwa ni la mwisho, basi amen. Hello. Shit. Okay. Okay, nitajua cha kufanya. Joka, ndio mmefanya nini Joka? Kwa nini mmekwenda kuvamia supermarket bila plan? Ona sasa kamera zimewanasa. Mnajua gharama ya kusolve hiyo issue?
Mkuu, lakini hiyo yote
Hakuna cha lakini, hakuna cha lakini Joka. Sasa sikilizeni, nisubirieni hapa hapo chimbo, hakuna kuondoka kwenda sehemu yoyote. Washeni simu zenu VPN, ikiwezekana mzime kabisa. Na kuja sasa hivi tuone namna gani tuna solve hiyo issue.
Bad boy, bad boy.
Unataka kwenda wapi usiku? Ni saa 4 usiku sasa. Kama nina haki ya kuhoji, naomba unijibu.
Kuna jambo la dharura sana kazini, ninatakiwa nifike kwa ajili ya kulitatua.
Hakuna jambo lisilosubiri katika hii dunia. Naomba usiende usiku huu. Fanya jambo lako kesho asubuhi. Tafadhali sana. Hatukuwa na siku nzuri sana leo, hivyo nisingependa tuimalize katika namna hii.
Kuna baadhi ya matatizo kadri unavyozidi kuchelewa kuyatatua ndivyo yanavyozidi kuongezeka, na hili la leo ni moja ya matatizo haya.
Naomba unisikilize kama mke wako wa Aquino. Usiende.
Natamani sana, natamani mno kukusikiliza sweet love, lakini kuna kundi kubwa la watu ambalo linahitaji pia kunisikiliza leo leo na usiku huu huu.
Kwani bila wewe hakuna mbadala wa kutatua hilo katika ofisi yenu?
Kama jinsi ambavyo mimi sina mke mbadala wa wewe, hata wao pia hawana mbadala wa mimi katika hili.
So
Nakwenda.
Okay.
Dante.
Niambie. Ushamkomesha huyo mpuzi?
Nimekomeshwa mimi hapa. Naona dunia yote imenielemea, yani hadi aibu.
Usiniambie kama mpango wetu haujaenda kama tulivyopanga.
Dante, sio haujaenda tu, bali nimeshtukiwa kabisa yani.
Unashtukiwaje kizembe hivyo mpenzi?
Baby, mimi nilikwambia li mwanaume nilichawi. Uko wapi kwanza? Kama vipi nje tuzungumze?
Kwa sasa hivi hapana.
Usijali. Kwanza ametoka, afu isitoshe mimi nimeshachanganyikiwa ujue.
Hata kama Zebu, usije sasa hivi. Tutashindwa hii vita mapema sana. Nakumbuka hii vita tunatakiwa tushinde. Mimi nina plani sasa hivi.
Plani gani hiyo?
Naenda kumvizia baba yako pale kwenye kijiwe cha kahawa.
Wewe, alafu utazungumza naye nini?
Kuhusu cha kuongea naye, wewe niachie mimi. Ila ni mashambulizi tu ya kufanya namna huyo jamaa achukiwe na wazazi wako.
Dante, wewe fanya lolote lile linalowezekana. Mimi niweze kuachana na huyu jamaa. Wewe fanya tu yani.
Usijali mpenzi, mimi nipo kwa ajili yako.
Bwana kudadareki. Hii shughuli sio kitu rahisi. Mwanangu, nilikuona unachapa neno nikiwa kwa mbali kudadadeki, unamwaga neno, unamwaga neno kama mchungaji kweli. Oya, nikimwangalia Skoma kudadeki pale pembeni mwanangu kwa yule mtoto keshia. Oya, anachukua mipunga mwanangu kama ya kwake. Oya mwanangu. Oya, shughuli tumeiweza wanangu, shughuli Shughuli
tumeiweza. tumeiweza.
Akili kubwa,
ushindi mkubwa.
Oa. Oa. Master anakuja.
Milioni 5 sio?
Mkuu, uko faster sana kwenye mahesabu. Hivi sisi tulitumia dakika ngapi vile kuhesabu?
Nimeuliza, hizi milioni 5 ndio pesa zote mlizozipata katika hiyo mission yenu supermarket?
Kwa supermarket master, hiyo hela ni nyingi sana.
Unajua kwa nini nimekupiga joka?
Hapana mkuu, sitajua ni kwa nini. Lakini mbona hatukufanya mistake yoyote mzee?
Okay, acha nikujuze. Nimekupiga kwa sababu wewe ni mkubwa. Wewe ni mkongwe na una nywele nyingi, lakini hauna akili ya kuwaambia wa madogo kwamba swali moja linajibiwa kwa jibu moja, short and clear, na sio maelezo mengi kama riwaya za George Yani Musenya. Shika hii flash, tia kwenye TV hapo.
Sawa.
Mzee, simama.
Jamani, nisameheni. Mimi ni mzee, sina chochote hapa, na shilingi 200 tu hii hapa. Nao ni ya zamani.
Samani mzee wangu, mimi ni Dante.
Mpavu kweli, unapaaje wewe? Nikawa najua ni wale wakabali. Nilikuwa na kuya timing tu nisogeleni kupiga teke moja ukaangukia kali yako.
Hapana, mimi ni kijana mwema kabisa. Mtaa mzima wananijua.
Ulikuwa unasemaje?
Kwanza mimi nimefurahi sana kukuona mzee wangu.
Nimefurahi pia kukuona.
Kwa nini mzee?
Najua hapa huwezi ukaondoka hivi hivi. Lazima uniachie sasa hapa. Ngo sasa hapa, sasa hapa. Na hapa nilipo kwanza sina hata hela.
Tizameni. Jioneni mlivyokuwa wapuzi kwa sababu ya milioni 5. 1, 2, 3, 4, 5. Mnakwenda kuweka rehani jina langu kwa sababu ya milioni 5. Mnakwenda kuweka geng katika makali ya panga kwa sababu ya milioni 5.
Lakini ilikuwa issue ndogo.
Ishu ndogo ambazo zinadharaulika ndo ambazo zinaongoza kuleta hasara kubwa sana Skoba. Na ndio maana hata mbu anaongoza kuua kuliko hata simba. Jiangalieni mibichwa yenu hiyo na macho yenu makubwa ambayo ameshindwa kuona hatari akamulika kwenye kamera. Jitazame ulivyofala sasa. Ukaenda kuvaa baibui, umevaa kiwigi sijui umekitoa wapi, alafu unakodolea macho kamera. Na wewe fala mwingine unakwenda kutumia pikipiki ambayo plate namba zake zimesajiliwa kwa jina langu. Tizameni. Kamera zimewaona, wafanyakazi wamewaona, watu binafsi wamewaona, wataitwa na polisi, watahojiwa, wataanza kutaja majina, majina yenu yatatajwa, jina langu litatajwa kwa sababu pikipiki niliyotumia ina plate number isajiliwa kwa jina langu. Huko kwa jina langu nyie.
Umeniitia nini we kijana?
Samahani kwa nitakachoenda kukwambia mzee wangu, ila ni kuhusiana na binti yako.
Binti yangu kafanya nini?
Anateseka sana kwenye ndoa yake, yaani hana raha, ila anashindwa kusema tu. Kiufupi yule mwanaume aliyemuoa ni mbaya sana.
Umetumwa au?
Hapana, ni kwa sababu ni rafiki wa karibu wa binti yako. Nimeona nije nikwambie jambo ambalo ameshindwa yeye kukwambia.
Nilijua wachawi wengi waka ni vibonge, japokuwa sio wote, lakini we kibonge wewe tukikuchekea unaweza ukawa mchawi.
Mzee wangu haujanielewa.
Na sitaki kukuelewa.
Mnajisifu na kushangilia na kujipongeza kwa dili la milioni 5. Wakati huo huo mnaweka rehani dili la mabilioni ya pesa. Umeona upumbavu mliofanya? Ona sasa natakiwa kulipa milioni 50 kwa ajili ya kufuta huu ushahidi.
Master, hatukujua kwamba itakuwa mbaya namna hii. Ile supermarket ni mpya na hatukujua kwamba kuna kamera za siri.
Mmefanya kazi bila kuruhusiwa. Mmejiamulia wenyewe, mmejipangia wenyewe, mmekwenda wenyewe bila plani ya mtu yoyote, ni wenyewe kwa wenyewe tu. Na yeyote anayefanya kazi bila kuruhusiwa ni hatari. Ni hatari kuliko neno lenyewe hatari.
Tunaomba nafasi turekebishe kiongozi.
Kurekebisha? Mnataka mkarekebishe hapa bichwani kwenye kamera? Eti Skoba, unataka ukajirekebishe pale ukajipake makeup, vieleni ili upendeze sasa wewe kama mrembo kweli eti? Ukarekebishe hicho. Ama ukarekebishe kumbukumbu za kaunta asikumbuke masikio yenu haya marefu marefu. Eh? Mnataka kurekebisha nini? Hivi mnajua kwamba yupo mtu ana ushahidi juu ya tukio lenu hili la kipuuzi. Ushahidi wote anao mkononi. Na akiufikisha katika sheria tumekwisha. Kuanzia sasa na wadai huu muda niliotumia na hii pesa ambayo nakwenda kutumia kwa ajili ya kuzima huu ushuzi wenu unaonuka, mtailipa. Mtailipa kwa mission iliyopo mbele yetu. Tena mtailipa kwa utii na nidhamu ya hali ya juu. Na yeyote atakayenigharimu tena katika mission yoyote ya mbele, hatutazungumza tena kwa maneno. Damu itamwagika.
Bad boy. Bad boy.
E bwana, sisi hatutaacha kuwapa habari njema mpaka mwisho wa dahari. Na habari njema ni kwamba kama unatumia line ya Halotel na bado haujamcheki Chris Bando, basi unajikosea sana na unajipunja sana. Just imagine unapata kuanzia GB 10 na kuendelea kwa bei kitonga sana.
Unakosaje kupata ofa nzuri kama hiyo? Mcheki Chris Bando akuunganishie GB kwa bei kitonga sana yani.
Baby, watajie namba za Chris Bando.
Namba zake ni 0766 58 65 27 au 0615 75 43 03 au 0785 73 63 61 au 0717 04 80 48. Ukituma pesa hakikisha jina linatoka Christopher Luoga.
Sisi tunamwamini Chris Bando. Wewe kwani usimwamini Chris Bando? Chris Bando, bei kitonga.
Bei kitonga.
Bad boy. Bad boy. Bad boy. Bad boy.
Haijalishi utanichukuliaje mzee wangu, ila ukweli ni kwamba binti yako anateseka.
Mkwenda zako bwana wewe. Unataka achike, umchukue wewe ukaenda ukamtese zaidi, si ndivyo? Unasema anateseka wakati mume wake anasasamba.
Hizo sasampa mzee wangu ndo zinazokufanya uwe kipofu.
Acha tu niwe kipofu kwa sababu nina sasamba, haina shida. Yule mume wake yule, kwanza nikiongea naye tu anatoa hela. Lakini nikiongea na wewe hapa papangu unatema mate. Kwanza ushanilowesha. Puh. Kwenda. Nikokotee mawe. Na unene wote huo ndio maana umejaza na umbea.
Nani? We nani? Na nikusaidie nini?
Usiogope Tifa, mimi ni jirani mwema na nimekuja hapa kwa lengo la kuzungumza na wewe, mazungumzo ya amani kabisa, kama utapenda iwe hivyo. Nimezisikia sifa zako Tifa, ukiachana ya kwamba wewe ni mfanyakazi bora na hodari sana katika ile supermarket yenu iliyovamiwa, lakini pia nimesikia kwamba wewe ni mtunzaji wa kumbukumbu hodari sana, kiasi kwamba mtu yoyote katika ukoo wenu akisahau tarehe yake ya kuzaliwa ama kumbukumbu za misiba, basi wewe ndio kimbilio lao, sio? Don't think about that, Tifa. Nje ya nyumba hii kuna vichaa, tena vichaa haswa, na nimewapa maagizo mepesi tu ya kwamba huu mlango ukifunguliwa na akatoka mtu tofauti na mimi, basi wamlengea kichwa.
Kama ni pesa, ninaapa sina kiasi chochote cha pesa humu ndani. Naomba usinidhuru tafadhali.
Usiwaze kuhusu pesa Tifa. Katika hii biashara ninayotaka kufanya na wewe, mimi ndo mteja, kwa maana ya kwamba mimi ndo ninayepaswa kukulipa wewe pesa na sio wewe kunilipa mimi.
Familia yako ni ndogo sana Tifa, lakini ina maana kubwa sana. Hata kama mama yako anakustress kila siku kwa mshahara mdogo unaopata pale supermarket, lakini ni mama yako na hauko tayari kumpoteza, si ndio?
Ndio. Please, please. Nakuomba usifanye lolote kwa familia yangu. Kama ni kosa, ni hukumu mimi.
Kesho watakuja polisi katika eneo lako la kazi. Watakubeba katika gari yao, watakusifu kwamba wewe ni mchapakazi hodari na ni mzalendo katika hili taifa. Na hapo sasa ndipo mteja mimi ninapohitaji tufanye biashara na wewe.
Polisi? Nimemkosea nani katika hii dunia? Eh? Sijagombana, sijaiba cha mtu.
Kosa lako ni moja tu Tifa. Kosa lako ni kuwa shahidi wa uvamizi wa supermarket. Na kosa lako la pili ni kuwa na kumbukumbu sana kama nilivyokuambia awali. Kwa maana kwamba utawakumbuka vijana wote waliokuja kufanya uvamizi katika hiyo supermarket. Na mimi niko hapa kufanya biashara na wewe ya kufuta kumbukumbu zote katika kichwa chako. And I promise, sitafuta kumbukumbu za mahusiano yako wewe na Beka.
Unamjua? Unamjua hadi wewe unamjua?
Najua kila kitu Tifa. Najua kila kitu kuhusu wewe, kuhusu kinachokuzunguka. Latifa Saidi Malongo.
Ifuatayo ni taarifa ya habari. Shahidi wa tukio hilo, Bibi Latifa Saidi, alieleza kwa uchache jinsi majambazi hao walivyovamia supermarket na kufanya uhalifu wa kihistoria.
Karibu. Pita. Oh, Pontia huyo. Karibu.
Asante.
Karibu shoga yangu. Karibu kae. Shoga yangu jamani. Karibu. Na mbona usiku usiku?
Nilikuwa hapo hospitali ya Aga Khan, ndio nimeruhusiwa sasa hivi. Nikakumbuka unaishi maeneo hapa jirani. Nikaamua nipite nikuone. Unajua nimekumisi sana.
Wewe, hospitali? Kibaya nini zaidi?
Latifa Saidi, nadhani nawafahamu hawa watu.
Ndio, najua.
Lakini kuanzia sasa unatakiwa ufunge mdomo wako na ufunge ufahamu wako wa akili kana kwamba hujawahi kuwaona kabisa, kwa sababu kuna mambo mawili tu ambayo humwangusha mtu. Mosi, kuwa na kumbukumbu nyingi sana. Pili, kuwa na mdomo mrefu, kwa maana kwamba kuongea pasipokuwa na mipaka. By the way, kesho polisi watakuja maeneo yako ya kazi na watakuchukua kwa ajili ya kwenda kukuhoji. Majibu yako yanapaswa kuwa haya. Mosi, walifunika sura zao. Pili, hawakuongea neno lolote. Tatu, sikuzitambua harufu zao. Na ukishajibu majibu hayo matatu, ndio itakuwa tiketi yako ya uhai hapa duniani.
Je, vipi kama nikisema ukweli?
Kumbuka kwamba ukimya ni kinga na maneno ni risasi. Happy Suicide Day, beautiful Nyinya.
Vipi master?
Kazi imekwisha. Kwa aina ya vitisho nilivyompa, sidhani kama atathubutu kuinua mdomo wake na kuongea kitu chochote kile kwa mtu yoyote yule. Kwa kifupi, kuanzia muda huu hii kesi haipo tena.
Safi.
Nipeleke nyumbani.
Huwezi amini, kwenye supermarket ambayo imetrend.
Hiyo ambayo imevamiwa na majambazi?
Ndio, nilikuwemo humo.
We, usiniambie walikujeruhi?
Hapana, si unajua mimi na pressure. Baada ya kushuhudia hilo tukio pressure ikapanda.
No. Pole sana rafiki yangu. Yaani mijitu mingine jamani. Kwa nini sifanye kazi za halali?
Ah, we acha tu.
Habari?
Salama tu shem, za hapa.
Safi, karibu.
Ah, huyu ni rafiki yangu anaitwa Pontia. Alikuwa kwenye ile supermarket ambayo imevamiwa na majambazi. So alipata shida kidogo hivyo akapelekwa hospitali hapo jirani, na alivyoruhusiwa akaona hamna budi aje kunisalimia.
Oh, pole sana Shem.
Asante, nimeshapoa.
Sawa, basi mimi naomba niwaache muendelee na story.
No, kwa hiyo shoga yangu kuona majambazi live live. Yaani mimi ningeona sijui ningewafanyaje. Na hisi hata ningewang'ata ng'ata yani. Siwapendi.
Sio tu kuwaona shoga yangu. Nilifanikiwa kuchukua hadi video. Yaani tukio zima lipo kwenye simu yangu.
We, usiniambie. Tuione.